Mapito Yangu sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii ni Mapito Yangu season ya pili. Season ya kwanza inapatikana hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Masumbuko kutoka kule baa ambako alikuwa anakunywa pombe kwa lengo la kupunguza mawazo, wakati anarudi akajilaza tu barabarani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10. Usingizi ukamfika bila hata kujitambua. Usiku mzima ukamwishia pembezoni mwa barabara. Alikuja kushtuka saa 12 asubuhi. Mbona nimelowana? Akajiuliza pale mara baada ya kuhisi vile. Oh shit. Inakumbe nilijikojolea. Alizungumza vile, na wakati akiwa anaendelea tu kujishangaa kwa kile kitendo cha aibu alichokuwa amejitendea, akajikuta akiwa anagundua kitu kingine. Nimefanya kitu gani mdomoni? Mbona kama nina jeraha? Alijiuliza vile na kujitahidi kurudisha kumbukumbu zake nyuma, lakini hakuna chochote ambacho akili yake ilimpatia kwa muda ule. Mbona sasa sikumbuki chochote kile? Hata mara baada ya kutafakari kwa kina kupata jibu sahihi la nini ambacho kilimtokea mpaka kaumia namna ile. Usiku nilienda baa kulewa. Nitakuwa niliumizwa ukokwe, alijisemea vile mara baada ya kukumbuka. Alijinyanyua eneo hilo na kuelekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alipofika alichukua maji na kisha kupitiliza bafuni kwa ajili ya kuoga. Alipomaliza kuoga akarejea ndani na kisha kuvaa nguo. Leo naelekea geto kwa kamanda kuwapa hai waone wangu na kuwajulia hai. Nafikiri nitapata kampani huko. Alizungumza vile na kisha kuichukua miguu yake na kuomba impeleke moja kwa moja kwa kamanda. Hatua moja mguu za hatua nyingine. Alipita pale, alipita hapa, akapita pale. Alikumbana na haya na akakumbana na yale. Hatimaye alifika. Akiwa nje ya nyumba aliweza kuona uhuni wanne wakiwa nje. Kila mmoja alikuwa anaendelea tu kuvuta bangi yake ambayo muda si mrefu alikuwa akihangaika kuisokota. Walimkaribisha kwa heshima sana kama mkuu wao. Na punde utani wa hapa na pale ulianza, ingawa yeye alikuwa havutiki nao kabisa. Lakini jemedari, jana uling'atwa na panya nini? Mbona mdomo wako umekuwa namna hiyo? Mwoni mmoja alizungumza vile huku wenzio wakimpokea kwa vicheko. Ingawa kauli ile ilimuudhi sana Masumbuko, lakini hakuhitaji kujali sana. Alifanya kutabasamu na kisha akazungumza. Yaani mimi sifahamu kabisa kilichotokea washikaji. Hivi kamanda la makamanda nimelikuta kweli? Ya, yuko ndani na akina Mandizo anacheza karata. Mmoja akamjibu vile. Masumbuko akapitiliza mpaka ndani. Alipofika aliwapatia salamu wenzake na kisha kuketi pamoja nao. Kwa muda kama wa nusu saa hivi aliamua kumuita kamanda pembeni. Unajua kamanda, kwa sasa hivi yani sina mbele wala nyuma. Sijui hata nifanye kitu gani. Yaani ule mzee niliyemsaidia kuokoa maisha yake kule kwenye issue ya Eric, mpaka ikapeleka nikosane na Eric, leo hii ameniweka rumande mimi. Wanachohitaji kutoka kwetu hasa ni kitu gani jemedari? Maana kama unavyojua ulitukimbia na ulitutukana sana, ukasema kwamba sisi na wewe urafiki umekufa, eti huwezi kuwa unavuta bangi. Kamanda alizungumza vile. Sivyo hivyo kamanda wangu. Unajua hayo ni maneno tu, kwanza alishapita na hayajulikani kabisa alienda wapi. Cha muhimu hapa ni kitu kimoja tu, tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Unajua kama madili ya Mr. Eric siku hizi yapo chini yangu. Unahitaji? Asio hivyo. Kumbe una shida gani sasa? Ya kumharibia huyo mzee ama? Hapana. Mimi sihitaji kabisa hata kupigana na mtu, lakini nahitaji muwe msaada kwangu. Msaada kivipi sasa jemedari? Kama nikipatwa na matatizo mje mnikomboe. Ni hivyo tu mkali wangu. Kwa hivyo kikosi vipi, haurudi tena? Kikweli kikosini sitaweza tena kurudi, maana kwa sasa sijisi kufanya tena uhalifu. Roho yako imekuwa ya kike, si ndio? Tangu lini roho ya jemedari ikawa namna hiyo?
Sema tu nimeamua kuachana na mambo hayo na kwa sasa nafanya kazi zangu tu za kawaida. Mapatano yaliwafika, walizungumza mengi sana na mwisho wa siku waliagana na kuachana. Jemedari Masumbuko alirejea nyumbani kwake. Mawazo yalikuwa mengi sana ndani ya kichwa chake. Akiwa kwake aliendelea tu kuteswa na mawazo. Sikujua lakini mbona umenifanyia haya, hata haujui kuniomba msamaha? Hivi unajua ni kiasi gani nateseka kwa ajili yako? Kuna kitu gani nyuma ya pazia hadi umenigeuka ghafla kiasi hiki? Ama ulikuwa ni muongo tu siku zote? Ahadi zako ukazifanya laghai ili uje kuumiza moyo wangu kwa kulipa kisasi cha yote niliyomtendea baba yako. Irene aliendelea kukitupia macho kioo cha chumbani mwake. Urembo huu na ule aliubadilisha huku macho yake akiwa anatazama kwenye kioo. Alikuwa anajisikia raha sana kutazama jinsi kioo kilivyokuwa kinampendelea. Kujitazama peke yake na kujipatia sifa ndani ya moyo wake. Alikufananisha na kupoteza muda kwa kujipa raha tu. Akatoka chumbani mle mara moja na kwenda kumtafuta shoga yake mpenzi Mage. Mage, njoo mara moja. Akamchukua na kuongozana naye hadi chumbani mwake. Alipofika alikifuata kioo kwa mara nyingine na kisha aliendelea kujipamba huku akiwa anajitazama tu. Na hapa akamgeukia rafiki yake Mage. Unaona Mage, hata kioo kinashindwa kabisa kunipinga. Hakika mimi ni mzuri na mrembo sana, na tena nadhani kwenye hii dunia hakuna anayenifikia mimi. Au nakosea Mage? Kwani wewe unanizidi eti? Alizungumza vile kisha akaongeza. Masumbuko, uko wapi wewe mwanaume jamani? Mbona unajisherehesha raha mwenyewe? Ama unafurahi kila siku kuishi ukichora chora peke yako? Njoo kwangu basi nikuonyeshe raha ya kutosha. Sivyo Mage? Ndio. Na tena ujitazame zaidi na zaidi. Ona hilo pua lako hilo. Hivyo nadhani kuna mwanamke gani mwenye nalo humu Tanzania? Yaani pua adimu, uso adimu. Masumbuko ni wako tu mpendwa. Eti sasa unaonaje niende kumtafuta na leo eh? Yaani nikavaa yale manguo ya kiheshima heshima kupitiliza. Naomba kesho basi tuende wote, au unaonaje? Yaani kama tukimkosa basi tuhakikishe tunamsaka kila mahali. Safi. Vipi lakini mabadiliko yangu ya maongezi unayonaje? Yanaridhisha sana yani. Na hivyo ni kwa kuwa unakaa kidogo nyumbani. Au ungekuwa unapata fursa ya kumsikiliza babako anavyokusifia siku hizi? Da, sijui ungefanyaje. Baba ananisifia sana. Yaani huo mchezo umeanza lini sijui. Yesu anamkumbatia yule mala yake kwa kila jambo. Irene nawe. Mbona wewe umpende kabisa mama yako? Hata kama ni mama wa kambo, lakini unatakiwa kumpenda. Simpende kwa sababu unaujua ujanja wake. Ni malaya mkubwa yule. Kwanza yule aliwahi kuwa mwanafunzi mwenzangu yule. Na anashangaa kwa nini aolewe na mtu mzima kama babangu mimi. Ha, inakumbe ulishawahi kusoma naye? Tena alikuwa anabadilisha wanaume utadhani namba za vocha. Sasa ikawaje akaolewa na babako? Unajua nini? Mara tu baada ya mama yetu kufariki, babangu aliamua kuhamia baa kutokana na mawazo. Huku alikutana na mhudumu ambaye alikuwa anajishebedua shebedua tu macho yake kama kinyonga aliyepigwa jiwe. Sasa si baba akamtaka, hakuchelewa, ndo akamuoa. Sasa ndo huyu sasa. Ingawa tulipinga sana, lakini baba hakujali hilo. Bila huyo malaya mimi simpendi kabisa. Makubwa. Yaani ile makubwa hasa na madogo yana nafuu. Sasa sikiliza. Leo acha nilale, baadaye baadaye nitaenda kwenye mahojiano na kipindi fulani hivi cha show. Saa 3 usiku jiandae kuniona kwenye TV nikihojiwa live. Okay. Sawa shoga. We mkali sana, si unajua mambo yako. Kwa mitindo we ni hatari sana. Waliendelea tu na maongezi yao, na hata mara baada ya maongezi kila mmoja aliendelea tu na mambo yake. Bikawa hivyo, masaa yakatetereka, hatimaye giza likaingia. Irene alielekea moja kwa moja kulala huku akiwa anaagana na rafiki yake Mage kwamba kesho lazima wangechukuana kwenda wote na rafiki yake wahakikisha kama ni kweli Masumbuko yupo ama hayupo. Hatimaye siku nyingine iliwadia, kwa kuwa siku hiyo ndio ilikuwa ni siku ya ahadi. Wafuasi wa Mashaka waliamka asubuhi na mapema na moja kwa moja wakapitiliza mpaka nyumbani kwa mzee Mashaka kwa ajili ya kumtaarifu. Bosi, siku imefika hii. Siku ya nini bwana Romba? Ina maana umeshasahau kabisa bosi kitu gani ambacho alituagiza juzi? Nakumbuka sana tu. Si lile swala tumelimaliza jana. Ama kuna jambo gani tena bwana Roho mbaya?
Mzee, ama kweli uzee umekuandama. Acha kejeli kijana. Kwanza mimi sio mzee, usirudie tena kuniita jina kama hilo mbele za watu. Kwa nini? Mzee ni yule ambaye anatembelea magongo bwana, ama mkongojo. Mimi nina miguu yangu alafu natembea vizuri kabisa. Na uzee gani sasa mimi? Lakini mzee, hayo hana roho mbaya. Unataka nini bwana wewe? Nimekwambia kwamba usiniite mzee, bado unaniita tu. Na samahani mkuu. Haya, sema ulichokuwa unahitaji kusema. Nilikuwa nataka niseme kwamba kuhusu tulivyoagana juzi, ukasema kwamba tukamfanyia yule mshenzi Masumbuko, tukamharibia ofisi yake. Nilikuwa nishasahau tayari. Mambo mengi si unajua tena. Kama ndo mnaenda sasa hivi. Yaani unavyoona hiki ndicho kiguu na hii ndo njia. Kama adabisheni huyo mpuzi. Nafikiri mkifanikisha binti yangu atakuwa na furaha sana. Baada ya Yohana roho mbaya kuweza kupatana na bosi wake, walianza safari yake na kuelekea kule ambako kulikuwa na ofisi ya Masumbuko. Hawakutumia muda mwingi sana, walikuwa mbele ya ofisi yake. Kwa kuwa mlango ulikuwa na kufuli, waliamua kuvunja kwa kutumia zana walizokuwa nazo, na moja kwa moja waliingia ndani. Walipofika hawakuchelewa, moja kwa moja wakaanza kuharibu haribu vifaa vya kazi vya Masumbuko. Walimwaga mwaga rangi zote na hata kuharibu kila kitu kilichokuwemo mle ndani. Uharibifu ule haukuchukua muda mrefu sana, dakika 10-15 tayari alikuwa ameshaondoka. Usiku wa siku ile Masumbuko hakwenda tena kulewa, na kutokana na kipigo alichokuwa amekipata juzi, aliamka salama. Ingawa alikuwa ameamka muda ukiwa umekwenda sana kutokana na kuchelewa kulala siku iliyopita baada ya mawazo kumwandama. Siku hiyo aliamka na kuelekea kuoga, na mara baada ya pale akaelekea chumbani kwake kwa ajili ya kubadilisha nguo. Wacha leo sasa niende kazini kwangu alau nikatazame panaendeleaje. Maana tangu nitoke sijawahi kufika tena. Masumbuko alijisemea vile. Alipomaliza kila kitu chumbani kwake alitoka na safari ya kuelekea ofisini kwake ilianza. Kwa kuwa alikuwa amechoka sana, aliamua kupanda pikipiki na punde ilimtoa mbele ya ofisi yake. Alishangaa sana mara baada ya kuona watoto wa mtaa wakigombania baadhi ya vifaa vyake vya kazi ambavyo vilikuwa vimetupa ovyo ovyo tu. Aliishiwa nguvu ghafla, akajikaza kutembea. Alipofika ndani aliwatimua wale watoto watu wa mtaani, na kisha alianza kuvitazama baadhi ya vitu vyake ambavyo havikuwa katika mpangilio mzuri. Alitafuta cha muhimu lakini asikipate. Ikabidi atoke na kuelekea kwenye duka la jirani. Alipofika alimkuta mwanamke mmoja akiwa ndani ya duka hilo, akamsalimia. Samahani sana dada yangu, sijui naweza kujua ni nani aliyevunja ofisi yangu pale na ameniharibia kabisa vitu namna ile. Yaani wewe kumbe ndio yule kaka mchoraji? Ndio mimi dada. Naomba nieleze kama unafahamu chochote. Sio mtu, yaani ni kundi la watu watatu hivi wamefika na kufanya hayo yote. Ni watu gani hao? Tafadhali dada, naomba nieleze walikuwaje kwaje. Wamekuja tu na kubomoa. Baada ya kufanya uharibifu wamepita kwangu na kisha wakaniambia ukija nikwambia kwamba haya yote ni onyo alilokuwa sijui na nimesahau. Sikujua, sijui ni kitu kama hicho. Kwa hivyo anasema kwamba sikujua amewatuma wafanya haya yote. Kaka mimi hata sijui la zaidi. Bila mimi niliambiwa tu ukija nikueleze hivyo. Mungu wangu. Masumbuko alibaki tu anamake huko mikono yake akiwa ameivaa kichwani. Alishukuru kwa maelezo na kisha akaaga na taratibu alitoka eneo hilo na kurejea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yake. Masumbuko hakuwa na jinsi, aliamua kuchuchumaa tu na akawa anatazamana na ofisi yake. Machozi yalikuwa yanamtoka tu na wala sijui kabisa ni kitu gani afanye. Akiwa pale ghafla aliweza kusikia jina lake lilikuwa linaitwa. Ikabidi ageuka na kumtazama ni nani aliyekuwa anamuita. Mungu wangu, ulikuwa wapi siku zote jamani, na kuja hapa kukutafuta lakini sikuoni. Masumbuko alijikuta akiwa anaingia kwenye mshangao mwingine mara baada ya kumwona Irene mwongeaji akiwa mbele ya macho yake. Mshangao ule ulimchukua takriban sekunde kadhaa na kisha akarejea katika hali yake ya kawaida. Alimsalimia Irene mwongeaji pamoja na mwenzake aliyekuwa amekuja naye. Samahani kama nakufahamu hivi, sijui umewahi kuja hapa ofisini kwangu na nikakuchora. Masumbuko alimuuliza vile binti yule ambaye alikuwa sambamba na Irene. Ina maana muda huu na kumbukumbu zote umezipoteza? Mimi ndiye niliyemwelekeza hapa Irene na kisha akaja na yeye ukamchora.
Na kumbe, asante sana ise. Karibuni sana. Wote kwa pamoja wakashukuru. Mara Irene akaongea kwa mshangao. Vipi, ni takriban wiki nzima sasa na siku kadhaa sija kuona, na kila siku nilikuwa nakuja. Na leo umeonekana, alafu naona kama vile ofisi yako haieleweki. Umehama nini? Kwa majonzi Masumbuko alijibu. Pia ni bora hata ningekuwa nimehama. Majambazi wamekuja hapa na kutenda haya yote ambayo unayaona. Mungu wangu. Are you serious? Acha utani bwana, kuna kitu gani humu ndani mpaka majambazi wavamie? Hapo Masumbuko alitazama kulia na kisha kushoto na kuangaza angaza. Na kwa makini akaona mtu mmoja pembezoni mwa eneo hilo, na akaona ni vyema waende kukaa pale kuzungumza, maana ofisi haikuwepo tena. Samahani sana dada zangu, nilikuwa naomba tusogee pale kwenye ule mti niweze kueleza kiundani yaliyonipata. Pengine mnaweza kunisaidia wala ushauri tu. Masumbuko alizungumza vile. Irene pamoja na Margaret hawakupinga hilo. Wakachukuana hadi pale ulipokuwepo mti ule, wakasimama na kisha maongezi yakaanza. Masumbuko hakusita kusimulia yote, kuanzia yeye alivyoanzisha mahusiano na Sikujua mpaka babake alivyoingilia penzi lao na kila kilichokuwa kimemkuta alikihadithia, na mwisho wa siku kuomba ushauri. Aliamua kuwa mwazi tu, na wala sababu isijulikane ni kwa nini aliamua kuwa vile. Pengine huenda ni kwa kuwa hakuwa anajielewa muda ule. Pole sana. Hadithi yako imenivutia sana. Ungekuwa mwigizaji ungetengeneza filamu na mimi nikashughulikia swala zima la mitindo ndani ya filamu. Irene mwenzio yani anahitaji msaada, wewe unaanza kumletea masuala ya filamu. Bila maana hataona huruma naye. Hivi wewe Mage, nimeshakukanya mara ngapi kukata kauli zangu pindi ninapozungumza? Lakini sidhani kama ulipaswa kumjibu hivyo Masumbuko anahitaji msaada. Dada usijali, nimeshamzoea huyo. Namfahamu, huwa anazungumza mambo yasiyoeleweka kabisa. Baadaye huwa anazungumza mambo yanayoeleweka. Nashukuru sana Masumbuko kwa kunijua. Yaani hili limage libomu kabisa hili. Yaani nimeishi nalo kwa muda mrefu lakini halijanijua bado. Inawekwa muda mchache tu ameshanijua. Asante sana Masumbuko. Ehe. Nakusikiliza dada. Samahani, naomba usiniite dada. Niite kawaida tu, okay? Kawaida kiaje sasa? Nafahamu unajua kwamba naitwa Irene. Naomba niite tu hivyo na usiniite dada. Sawa dada Irene. What? Hivyo Masumbuko jamani, huelewi? Nimekwambia niite Irene peke yake. Hilo neno dada linasaka nini kwenye kauli yako lakini? Okay Irene. Samahani basi. Sawa. Wacha basi nibadilishe mfumo wa kuzungumza. Unajua, kwanza nikupe pole. Lakini pili napenda nikuulize swali moja tu. Kwani huyo Sikujua ambaye kakusaliti umewahi kufanya naye mapenzi? Bila shaka nimewahi. Unasema? Huoni hata aibu? Samahani Irene kama nitakuwa nimekukosea. Lakini wewe si umeniuliza na ulikuwa unataka kujibiwa? Sawa. Endelea hivyo hivyo kufanya naye mapenzi. Maana wewe nimeshakuona tayari. Mage, tuondoke zetu. Irene alianza kujitoa katika eneo hilo kwa hasira. Margaret pamoja na Masumbuko akabaki wakiwa na mshangao tu. Samahani dada Mage, labda kuna kitu nimemkosea Irene hadi ameondoka kwa hasira namna hiyo? Hapana, na wala usijali kabisa Masumbuko. Sasa ni vipi nisijali wakati amekasirika ghafla tu? Ulisema wewe unamjua vyema Irene, si ndio? Iweje sasa usijue kilichofanya Irene awe kama vile? Namjua kimaongezi tu ya kawaida. Sasa sikiliza. Huyo Irene mawazo yake huwa anayajua yeye mwenyewe. Nafahamu kwa sababu siku moja aliwahi kunipeleka kituoni nikafungwa kwa masaa kadhaa. Mungu wangu. Kweli. Ni nini hata niongope? Pole sana. Lakini yaliyopita si ndwele. Naomba uzungumze basi na Irene kama unavyozungumza na mtu wa kawaida. Usimpandishe, maana hapendi. Na pia igundue furaha yake ni nini. Naamini atakusaidia sana. Dada Mage, sasa nitazungumza vipi na mtu ambaye hayupo? Mwache nikamuite. Nisubiri hapa hapa. Nakuja naye muda huu huu, sawa? Wahi basi. Margaret alitoka katika eneo hilo na kuelekea moja kwa moja mpaka sehemu walipokuwa wamepaki gari lao. Akamuuliza dereva wao kuhusiana na Irene. Amekaa siti ya nyuma huko.
Margaret akasogea kwenye mlango wa gari akaufungua na kumwona Irene. Ajabu, alikuwa anatokwa na machozi kwa akiwa anatumia kitambaa chake kujifuta. Umefanya kitu gani sasa? Margaret aliuliza vile. Mage, umeona hivi mimi wa kuchangia wanaume? Na tangu lini mwanaume ambaye mimi nampenda kawa tayari ameshawahi kulala na wanawake wengine? Na tena bila hata kuwa na ndoa. Huo sio malaya huo? Mage, unadhani mimi ni malaya? Nikueleze tu kwamba sijawahi kabisa kufanya uchafu uchafu hata siku moja. Ingawa nipo hivi. Iweje mwanaume ninayemtaka awe tayari ameshawahi kufanya huo uchafu? Na tena nazungumza tu bila woga kwamba amewahi kufanya naye. Mungu wangu. Ina maana wewe ndo mshamba kiasi hiki Irene? Mage, usinitukane. Unaweza kuipoteza kazi yako nyumbani sasa hivi. Mwana mitindo mzima unakuwa mburula kiasi hicho yani? Ina maana na wana mitindo wako wote kumbe huna lolote. Nikajua unajua chochote kuhusu mahusiano, yani kumbe nilishamba tu. Sikia. Panda ndani ya gari turudi nyumbani. Huyo Masumbuko mimi ameniudhi sana. Tuondoke. Na sio namwachaje? Kwani mimi nilimuonaje? Lakini si unajua hana hata pesa ya kula huyo. Hajui aende wapi kwa sasa. Si aende kwao. Kwani mimi mzazi wake mpaka nimsaidie pa kwenda? Haya, chukua hii 30,000 kampatie, nadhani itamsaidia kwa leo. Kampe na uwahi kurudi. Mimi na dereva tunakusubiri hapa. Ukienda kujiongelesha maneno mengi huko utakuti hapa. Sawa. Nimekuelewa. Margaret alichukua pesa ile aliyokuwa amepewa na kumpelekea moja kwa moja Masumbuko na kisha akamwomba awe mvumilivu. Namba zake si unazo? Ndio, ninazo. Tafadhali usisite kumpigia simu na umuombe msamaha. Sawa? Kwa kosa gani sasa? Wanaume huwa wanaomba msamaha kwa wanawake bila hata kujua makosa. Ina maana hujui kwamba hata kufahamiana tu na msichana tayari hilo ni kosa? Sawa. Nimekuelewa. Nitafanya hivyo na nashukuru sana kwa kuniweka mjini. Sio mimi, pia ndo amenipa nije nikuletee. Basi mwambie asante. Waliagana. Margaret akaondoka. Masumbuko alirejea kwenye ofisi yake na kaitazama kwa kuihurumia sana, na kisha akaondoka na kurejea zake nyumbani kwake, maana hakuwa na la kufanya, na kwa sababu alikuwa na pesa hakushindwa kwenda hotelini pindi alipokuwa anahisi njaa. Baada ya pale akarejea nyumbani kwake. Maumivu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake hayakuelezeka hata kidogo. Bado alikuwa anaendelea tu kuumia kwa yote aliyokuwa ametendewa na mpenzi wake Sikujua. Kufuatia yeye kubomolewa ofisi yake, aliweza kujihakikishia dhahiri kwamba Sikujua sasa hakuwa akimpenda hata kidogo. Mage, mbona lakini najizuia sana kumfikiria Masumbuko, lakini akili yangu inanilazimisha kumfikiria. Unajua tangu tutoke kule kuonana naye, hakuna chochote ambacho nimefanya zaidi ya kumwaza yeye tu. Hata sijui ni kwa nini. Sababu iko moja tu Irene. Ni ipi hiyo? Unamwaza Masumbuko kwa sababu yuko ndani ya mfumo wa akili yako. Tafadhali usiudhulumu moyo wako. Nimewahi kuona watu wakitamani kujua kwa sababu ya mapenzi. Unamaanisha kwamba na mimi naweza kufa? Hapana, sio maana hiyo. Kinachomaanisha ni kwamba mapenzi ni mabaya sana, lakini pia mapenzi ni mazuri sana. Naona nishauri kitu gani? Unajua ni aibu sana kuolewa na mwanaume ambaye tayari amewahi kufanya mapenzi. Hivyo unataka kunieleza kwamba hujawahi kabisa kushiriki tendo lolote na mwanaume? Kiukweli mimi bado sijawahi. Kwa hivyo wewe ni kwani mpaka utaje? Inatosha tu kufahamu. Aisee, hongera sana. Sasa nimegundua ni kwa nini una maneno mengi. Yaani kwamba hata kukutana na mwanaume tu hujawahi. Ndio maana unaringa sana. Sasa ni vipi mtu kama mimi niolewa na mwanaume ambaye tayari ameshawahi kufanya mapenzi mara kadhaa? Naomba nisikilize Irene. Mshukuru sana Mungu kwa kukutanisha na Masumbuko. Maana nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi mkubwa sana kwa jinsi ulivyohangaika kumpata. Lakini pia usimhukumu kwa makosa yake. Wakati mwingine unachokihukumu kama ni kosa, si ulimwengu mzima unakihukumu kama kosa. Tafadhali sana, mfuate na kisha mzungumze. Kwa hivyo unamtetea, si ndio? Hapana Irene, simtetei. Kwanza unachoogopa ni kitu gani sasa? Kwani ni nani ambaye ataenda kutangaza mambo yenu ya siri nje baada ya kuwa mmeoana?
Unadhani mwanaume aliyewahi kujihusisha kwenye mapenzi huwa na alama? Kafu hajulikani, si ndio? Mwanaume ambaye hajawahi kufanya mapenzi na yule aliyewahi kufanya mapenzi wote ni sawa. Hakuna alama ambayo inawatambulisha mtaani. Wewe mtafuta na kisha ongea naye. Yaani huyo mtu kama jini. Yaani una tunamwongelea sasa hivi na yeye ndo anapiga muda huu. Natamani walau ni ufune moyo wangu uhisi furaha nilionayo baada ya kunipigia. Haya, kazi kwako sasa. Angalia usimkere. Haujui kwamba pambo kubwa la mwanamke ni majivuno? Lazima niringe kwanza bwana. Hebu ngoja nipokee na niweke sauti ya juu usikie. Irene akaichukua simu yake na kuipokea. Na kisha kaiweka sikioni na ikasikika sauti ya kiume yenye upole wa hali ya juu sana. Na huku wazo lake likinogesha sikio la msikilizaji kwa jina la Irene. Naomba sikia wewe mwanaume. Kwanza mimi sikupendi. Yaani nakuchukia balaa. Sitamani kabisa hata kukuona. Naomba usinipigie tena simu. Umenielewa? Irene alizungumza vile. Ni kama hakuyajali wala kuyathamini maneno yote yaliyokuwa yametoka kwa upole katika simu yake. Zaidi alikata simu pale pale. Asa mbona umemjibu maneno yote hayo tena wakati tumeshamaliza? Alafu ya nini umemkatia simu hivyo? Tuliza boli shoga. Mwanamke wa kujipika kwa mwanaume moja kwa moja walishawahi kumuona wapi? Mwanamke abembelezwe bwana, sio yeye ajibembelezeshe. Hulka ya mwanaume ni kumbembeleza mwanamke, na hulka ya mwanamke yeye ni kuhisi raha anapobembelezwa. Hivyo ndio umemtendea hivyo eh? Ndio. Kwa nini nisitende sasa? Lakini kumbuka kwamba nakupenda na hiki ambacho nafanya ni mapenzi. Kivipi? Mapenzi tangu lini akawa ni kuumiza na mioyo kiasi hicho? Na isiwe ndio uyajue mapenzi wewe. Unajua kwamba kumuumiza mtu ni njia ya kusisimua hisia zake, na pale hisia zinaposisimka ndio asilimia za upendo zinapoongezeka. Mwanamke ambapo anamnunia mwanaume, hiyo ni njia ya kukuza upendo wake. Kila siku mkiwa ndani ya mahusiano ya furaha mtachokana tu mapema. Makubwa. Misimo. Ona sasa, nione nini? Si amepiga tena. Kwa hiyo safari hii simu sipokei kabisa. Ipokee wewe alafu mwambie kwamba nimejam kwa hasira kweli kweli. Hadi nataka kupasuka kabisa. Okay? Lakini kwa nini nafanya haya yote ya Irene? Kwa sababu nampenda. Sina neno mie. Wacha nipokee tu. Lakini tabia hiyo sio nzuri kabisa Irene. Bora hata ungeendeleza ile mbinu ambayo nilikupatia. Pokea bwana. Mwisho wa simu ikate tu moyo wangu uumie bure. Margaret akaichukua simu ile na kisha kuipokea. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda.